Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninapenda nionye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwaonye viongozi wa dini wote wanaosimama upande wa uovu, nilionye jeshi la polisi linalosimama upande wa uovu na kutekeleza makusudi ya waovu. Niwaonye watu wote wanaosimama upande wa uovu katika taifa hili la Tanzania kwamba si kwamba hayo mnayoyafanya hayupo aliye juu yenu. Yupo Mungu muumba mbingu na nchi, ninayesimama mbele zake siku zote nikimwabudu na kumhimidi daima. Yeye Mungu husimama siku zote upande wa haki na mwenye haki bila kujalisha wingi na nguvu alizonazo. Mwenye haki hata kama akiwa mnyonge, Mungu atasimama upande wake. Mwenye haki hata kama akiwa peke yake, Mungu atasimama upande wake. Lakini waovu hata kama wakiwa na nguvu, hata kama wakiwa na nguvu ya dola, nguvu ya jeshi, nguvu ya mahakama, hata kama wakiwa wengi, Mungu husimama kuwapinga watu hao na kuwaadhibu. Wenye haki, waovu hata kama wakiwa na nguvu ya mahakama, hata kama wakiwa na uwezo wa kuipindisha kesi waonekane wameshinda, Mungu husimama kinyume chao. Waovu hata kama wakionekana wameshinda, lakini siku zote waovu huwa wameshindwa, na wakishindwa wameshindwa tu. Onyo ninalotoa kwa serikali ya Tanzania kutokana na kilio ninachokisikia cha Watanzania wengi hawapendezwi na uongozi na utendaji wa serikali hii ya Tanzania. Onyo ninalotoa kwa serikali hii ni kwamba wasikilizeni Watanzania. Huenda mkiwasikiliza Watanzania mtakuwa mkiisikiliza sauti ya Mungu. Huenda mkiwasikiliza Watanzania mtakuwa mmeisikiliza sauti ya Mungu na mtakuwa mmejiepusha na adhabu ambayo iko mbele. Msijivunie dola, msijivunie mahakama, msijivunie jeshi la polisi kuwa liko upande wenu, na mnaweza kumfanya mtu vyovyote yoyote atakayekuwa kinyume chenu, hata kama mkiwa mnatenda uovu. Nataka niwaambie, Mungu siku zote husimama upande wa mwenye haki. Ninasikia na ndivyo ilivyo, mmewashikilia watu ambao walikuwa wakitetea haki, wakipinga mambo yenu mabaya, mipango yenu na kazi yenu, wakipinga na kuhoji, mmewashikilia hao, mmewageuzia kesi na kuwaita wachochezi, wanaharibu amani ya nchi na kuwatengenezea kesi wengine ni wahaini. Mimi nataka niwaambie, usalama wenu ni kuwaachilia hao watu. Waachilieni hao watu, wakina Mwabukusi, wakina Dr. Slaa, wakina Madeleka, wakina Mdude na wengine, waachilieni. Waachilieni. Kutatua tatizo sio huko kuwakamata watu na kuwafunga, kuwakamata watu na kuwaua.
Hiyo damu itawarudia, hiyo damu itawarudia. Mimi ushauri wangu kama mtu wa Mungu kwamba ashirieni hayo, waachilieni hao watu warudi kwao, warudi kwao, msiwatese. Hayo mateso ndo kipimo ambacho mtateswa, ndo kipimo ambacho mtateswa, ambacho kinakuja hivi karibuni, kipo mbele, kikaribu sana hicho kipimo. Mimi nataka niwaambie, ili kuweza kusuluhisha hili, kaeni chini, waiteni wananchi. Mnataka tufanyeje? Mnataka tufanyeje? Kwa sababu wao wananchi ndio waliowachagua, au wananchi ndio wenye nchi. Mnawaita wananchi ndio wenye nchi. Kama wamekataa, nyie msibinafsishe bandari, achaneni na hiyo mikataba ya ubinafsishaji wa bandari. Kwa nini mnalazimisha? Wananchi wamesema hatutaki. Mmewaambia na mmetoa sababu zenu na hoja zenu na faida itakayotokana na kubinafsisha bandari. Wananchi wamekataa, wamesema hatutaki, hatukubaliani na hilo. Hao si wananchi ndio wenye nchi, hao wamekataa. Sasa nyie ambao mmepewa dhamana ya kukaa madarakani ili kuweza kuwawakilisha wananchi, wananchi wamekataa. Kwa nini mnalazimisha kubinafsisha bandari wakati wananchi wamekataa? Hiyo inakuja inaonyesha nyie ndo madikteta, nyie ndo wahaini, nyie ndo mnaoinyonya nchi, kwa sababu wananchi wamekataa. Kama mna dhamira ya dhati na wananchi wenu, kama mna dhamira ya dhati na taifa hili na mnataka taifa hili linufaike, au wanufaika wenyewe wamekataa, wamesema hatutaki hii bandari, tunataka tuisimamie wenyewe. Kwa nini nyie mnalazimisha? Mna maslahi gani na hiyo bandari? Mna maslahi gani na huo mkataba wa binafsishwaji wa bandari? Wamekataa, wamesema hatuwataki DP World waje wachukue bandari zetu, hatutaki. Rais Samia na serikali yako, kwa nini mnalazimisha? Na kwa nini mnatumia nguvu kubwa sana kuwatriti wananchi ambao wanapinga hilo jambo? Kama kweli mna dhamira ya dhati, kwa nini mnatumia nguvu kubwa kutriti wananchi hadi kutumia jeshi, hadi kuwafunga wengine kutumia mahakama? Kwa nini mnatumia nguvu kubwa kama hilo jambo ni jema? Kwa nini msikae chini kuwasikiliza wananchi, kusikiliza kero za wananchi? Mnataka tufanyeje? Wananchi nao waweze kutoa kero zao. Kwa nini mnakataa? Kwa nini mnalazimisha hivyo? Mimi nataka niwaambie, kwa usalama wenu, kwa usalama wenu, mimi naongea kama mtu wa Mungu. Mimi hata mkiniua leo sawa tu, lakini haya maneno nayoongea yataishi. Haya maneno yataishi kwa sababu imeonekana kilicho nyuma ya huo mkataba ni uovu mtupu. Masharti yaliyoko humo ndani ya mkataba ni mabaya, hayana maslahi kwa taifa la Tanzania na kizazi kinachokuja. Kwa hiyo mlitakiwa muachane kama mna dhamira ya dhati, mlitakiwa muachane na hilo. Jambo lingine, wananchi wanapolaumu wanasema ili taifa hatutaki uongozi, hawafurahishwi na uongozi na utawala wenu. Kiukweli, yani kwa mtu mwenye utu na ubinadamu kabisa na kwa kulinda heshima yake, mlichotakiwa mjiuzuru. Kama hii nchi mmeshindwa kuiongoza, mjiuzuru, msitumie ubabe, mjiuzuru. Hiyo itakuwa heshima kwenu. Waachieni ambao wanaona wanaweza wakaiendesha hii nchi. Wapo wakina Jacob Zuma kule South Africa, walivyokuwa wakilalamikiwa sana, waliamua wajiuzuru. Kwa hiyo heshima nyingine ni nyie kujiuzuru, mnakuwa mnajilindia heshima na vizazi vyenu. Lakini haya mnayoyafanya haya hayataishia kwenu tu, yatakwenda mpaka kwenye vizazi vyenu. Mnatengeneza visasi kwa Watanzania wengi. Watanzania wengi wameweka visasi ndani ya mioyo yao, hata kama hawaongei, hata kama hawaongei, lakini wana visasi sana. Kwa hiyo dawa ya kutatua hivyo visasi ni kuwaachia nchi. Waachieni hiyo nchi, mjiuzulu. Waachieni nchi, wachague wamweke nani ili waiongoze hii nchi, lakini msilazimishe. Sio kwamba nyie mtakaa milele hapo, hamtakaa milele.
Na hii vita mnaoiona na huu uvumi na hili vuguvugu linaloendelea kwenye taifa la Tanzania halitaishia hapa, ili ni endelevu, na huenda Mungu ameamua aweze kutokeza hilo sakata la bandari ili mjifunze na mjue kwamba Mungu amechukia kupitia wananchi. Sasa mkianza kuwakamata hao wachache mkianza kuwakamata mkizani kwamba ndo mtakomesha na kunyamazisha sauti, hamtanyamazisha. Hapa ndo mmeshashindwa, hamtanyamazisha. Wananchi wanazidi kuongea, wanazidi kunani visasi, na kadri mnavyozidi kuwakandamiza na kuwashikilia wale watu ambao wananchi wanawaona kwamba wale ndo wenye haki, wale ndio wenye dhamiri ya dhati, wenye moyo wa upendo na taifa hili la Tanzania. Nyie mnawashikilia badala ya kuwaita na kukaa ili jambo likaeje. Nyie tuliwaweka kama wawakilishi wa taifa hili, wa wananchi, lakini nguvu mnayoitumia kuweza kuwatriti watu, kuweza kuwafanya watu wasiongee, nataka niwaambie kwamba yu aja na malipo. Mungu mhukumu wa haki, anayesimama siku zote upande wa haki, atahukumu taifa hili muda si mrefu. Mimi kama mtu wa Mungu, ushauri, achilieni uovu wote, msiendelee kumwaga damu za watu. Msiendelee kumwaga damu za watu, zile damu zitakuwa zikipiga kelele. Hata kama wananchi wa Tanzania watanyamaza, zile damu zitapiga kelele, zitawakosesha amani, mtakosa raha maisha yenu yote, hata katika viti vyenu. Na hizo pesa ambazo mmejirimbikizia, ambazo mmezikusanya, hamtazifurahia kwa sababu ya damu inayolia mlioimwaga na mtakaoimwaga. Ushauri wangu, Mungu alihukumu Sodoma na Gomora, ile miji ya Sodoma na Gomora, sio tu kwa sababu ya kilio cha Lutu, bali ni kwa sababu ya kilio cha mahali pale, kilio cha dhuluma iliyokuwa ikiendelea juu ya miji ya Sodoma na Gomora. Kile kilio cha dhuluma kilimfikia Mungu, alishuka akaiteketeza ile nchi. Kwa hiyo kuna kilio kinaliliwa katika taifa hili la Tanzania. Dhuluma imezidi, dhuluma imezidi. Kitendo cha kujilimbikizia mali nyingi na kuwaacha Watanzania wanalia, Watanzania wanaumia, hiyo ni dhuluma. Kitendo cha wewe kupokea mshahara kama mbunge, kwa mfano mbunge unapokea milioni 16 kwa mwezi, bado marupurupu ya hapa na pale ya kila siku mtakavyokaa kwenye kikao, kwa kazi ipi? Lakini yupo mtu ambaye ni daktari, daktari halali usiku na mchana, anahangaika kuokoa roho ya mtu, anashinda na vidonda. Wanaenda watu ambao wamejeruhiwa, wanaenda watu ambao wana uchungu, muda wote anashinda kuzitazama damu na vidonda vya watu, lakini huyo mshahara wake ni mdogo sana. Wapo walimu ambao kila siku ni kuvuta harufu ya vumbi, mishahara yao ni midogo sana. Nyie mnajilimbikizia mali, hiyo ni dhuluma, hiyo ni dhuluma. Hicho kilio Mungu anakisikia, hicho kilio Mungu anakisikia. Ni bora kwa heshima na kujilindia heshima yenu na vizazi vyenu, iachilieni hii nchi, wapeni wananchi wamweke wanayemtaka atakayeongoza. Lakini kwa kiburi hicho, hicho kiburi hicho kitawapeleka pabaya. Walikuwepo waliokuwa na kiburi. Kwa mfano, mtu mmoja ambaye nataka nimsome hapa, ngoja nikusomee kwa habari za mfalme mmoja anaitwa Nebukadreza. Ni mfalme aliyeitawala dunia enzi hizo za kale. Alikuwa na kiburi kikubwa sana. Hakusikiliza maonyo na mahusia na ushauri wa mtu wa Mungu. Lilimpata jambo baya sana. Alikuja kajuta baadaye, ndipo akajua kwamba kumbe yupo anayetawala, sio sisi wanadamu. Sisi tuko kama wawakilishi wake, lakini yupo anayetawala ambaye ndiye Mungu muumba mbingu na nchi. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 4 Kuanzia mstari wa 27. Maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Hayo yote yakampata mfalme Nebukadreza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Umeona kiburi cha huyu? Ameenda mtu wa Mungu kumshauri kwamba achilia uovu huo, wahurumie maskini, huenda utapata kibali kwa Mungu, kwa sababu anayetawala sio nyie, anayetawala ni Mungu aliyeshika pumzi zenu, aliyeshika uhai wenu, aliyeshika afya zenu. Huyo ndiye anayetawala, anatawala akili zenu pamoja na watu wake. Huyo ndiye anayetawala. Huyu Danieli akasema, shauri langu lipate kibali kwako, e mfalme Nebukadreza. Tupilia mbali, achilia mbali uovu huu, wahurumie maskini. Wapo Watanzania wanalia, Watanzania wanalia, tunalia maisha magumu, tunalia tozo tozo, maisha yamekuwa magumu, bado vitu vinapanda bei. Lakini hayo yote hamyasikii, ila mnasema tu mama na upiga mwingi, kazi iendelee. Kazi iendelee ya kuumiza watu. Mungu hapendi kumuona mtu wake anaumia. Hili jambo mimi kama mtu wa Mungu ninatoa ushauri kwa serikali hii. Kwanza waachilieni hao watu wanaotetea wananchi. Hao watu mliowashikilia na kuwatengenezea kesi za uhaini, wakina Mwabukusi, wakina Dr. Slaa, wakina Madeleka, wakina Mdude, waachilieni hao. Huo ndio ushauri wangu wa kwanza, waachilieni hao. Narudia tena, waachilieni hao mliowashikilia na mtupilie mbali hizo kesi mlizowabambikizia. Uhaini haupo hivyo. Hata sheria zenu na nyie mioyo yenu inawahukumu kabisa. Uhaini haupo hivyo mliowatengenezea kwamba wanatuhumiwa kwa kesi ya uhaini. Uhaini haupo hivyo. Haupo hivyo uhaini. Uhaini hauwezi ukatangazwa hadharani kwamba tunaandamana. Maandamano kikatiba yameruhusiwa katika katiba zenu na sheria zenu. Yameruhusiwa aidha ya kusifia, kupongeza au kupinga jambo fulani. Maandamano yameruhusiwa. Uhaini haupo hivyo. Lakini kama mtu wa Mungu ninawaambia waachilieni. Pia mkiona mmeshindwa kuiongoza nchi hii, achilieni, jiuzuru, mjiuzuru. Kujiuzuru nako ni hekima, sio kuendelea kukaa hapo. Msisubirie mpaka damu ije imwagwe. Mtajuta maisha yenu yote na vizazi vyenu vyote. Hao Watanzania wanalia, wanaumia. Kwa hiyo ni bora muwasikilize wananchi ambao ndo wenye nchi. Hiyo itakuwa heri kwenu. Lakini msiposikiliza yatawapata haya, na ninaona yapo karibu sana mabaya kwa ajili ya utawala huu wa Rais Samia, utawala huu wa CCM ambao unazidi kuwakandamiza na kuwaumiza wananchi. Hautaki kuwasikiliza, hautaki kutatua kero za wananchi. Utawala huu malipo yapo karibu sana. Lakini kama mtu wa Mungu, Mungu aweze kaleta haya bila kuwaleta watu wake waje waonye na kutoa ushauri kwamba ikiwezekana jiuzuru, mjiuzuru. Hiyo nayo ni busara na uzalendo wa kweli. Huo ni uzalendo wa kweli, ukijiuzuru kwamba mimi nimeshindwa, ajaribupo mwingine, umejitengenezea heshima. Mjiuzuru, msikubali kung'ang'ania hapo, hamtapata raha. Manunguniko ya watu wanavyonungunika yatawafanya msifurahie hata viti vyenu hivyo. Kama mtu wa Mungu, chonde chonde, wakina Mwabukusi, wakina Madeleka, wakina Dr. Slaa, wakina Mdude ambao mmewashikilia, waachilieni. Na hizo kesi mlizowatengenezea tupilieni mbali. Na waonya jeshi la polisi ambao mnasimama upande wa uovu eti tu kwa sababu aliyekuamuru yuko juu, hata kama anatenda uovu mnaendelea, mnatii na kuendelea kwenda kutekeleza huo uovu. Nataka niwaambie, adhabu hii inayokuja itaanza na nyie.
Hamtakuwa na cha kujitetea kwamba mimi nilitumwa tu kutekeleza. Hapana, hiyo adhabu itawahusu nyie. Someni maandiko, maandiko matakatifu. Kuna wakati Nebukadreza alivyoamuru kwamba wakina Shadrach, Meshach na Abednego watupwe katika tanuru la moto. Mungu hakuanza na Nebukadreza kumwadhibu, alianza na vimbelembele wale waliowashika wakina Shadrach, Meshach na Abednego kuwatupa kwenye tanuru la moto. Wale ndio Mungu alianza, moto ulianza kuwalamba wao, wale wanaojiita ni mabouncer ambao Nebukadreza aliwaamuru wawatupe wakina Shadrach, Meshach na Abednego katika tanuru la moto. Mungu alianza kuwaadhibu wale, moto uliwalamba. Kwa hiyo maskari na nyie majaji na mahakimu mnaosimama kutetea uovu unaoendelea, unaofanywa na serikali hii ya Rais Samia, nyie ndio Mungu ataanza na nyie. Hamtakuwa na la kujitetea kwamba mimi nilinani tu, hata mimi nilikuwa sipendi, ila mimi niliamrishwa tu, niliamrishwa kama askari nikaenda. Hapana, ni bora ukatae, ni bora ukatae. Wewe ndo mstari wa mbele kuleta maumivu ya Watanzania wengi. Kwa mfano, wewe umewakamata wakina Dr. Slaa, wakina Mwabukusi na kuwalaza mahali pabaya, wanateseka mpaka muda mwingine wamekataa hata kula. Yale mateso na maumivu yale, Mungu hatamwangalia tu yule kiongozi aliyekuamuru, anaanza na wewe kimbelembele, kwa sababu hata wewe umeshiriki. Kwa hiyo adhabu inayokuja hata wewe inakuhusu. Kwa hiyo ni bora msije mkatekeleza uovu. Nimeongea hapo mwanzo kwamba Mungu huwa anasimama upande wa haki, hata kama aliye upande wa haki ni mtu mmoja na wote wako upande wa uovu. Hata kama aliye upande wa haki ni mnyonge, walio upande wa uovu ni watu wenye nguvu, wana dola, wana mahakama, wana polisi, lakini Mungu atasimama kinyume chao kwa sababu ni waovu. Mungu hakai upande wa uovu hata kama wana nguvu kiasi gani. Kwa hiyo polisi, mahakama, ninawaonya msije mkaingia kwenye adhabu hii ambayo Mungu anaileta juu ya taifa hili la Tanzania. Ni bora muikimbie hii adhabu inayokuja. Muikimbie hii adhabu inayokuja. Mlinusuru taifa hili, muyanusuru maisha yenu na familia zenu. Kwa sababu Mungu atakavyokuja hata wapiga tu nyie vimbelembele, atapiga mpaka familia zenu. Atapiga mpaka familia zenu. Mtatambua na kujua kwamba anayetawala, aliye juu ndiye anayetawala, aliye juu ndiye anayemiliki, aliye juu ndiye muweza wa yote.